Kwa maana watu wote, wanawake kwa wanaume, wakiwa wamejitokeza kwa namna yake kwenye msikiti wa Amur kwa ajili ya kuweza kumsalia, na baada ya hapa sasa tunaelekea kwenye makaburi hayo. Endelea kuitazama Global TV, kila kitu kipo live. Lakini pia kama unavyoona MZEE Chilo naye yupo anaelekea huko, na MZEE Chilo ni mmoja kati ya wazee ambao wanahudumu kwenye tasnia ya movie hapa nchini Tanzania, na ni mzee ambaye inaonekana kabisa Dida kipindi kile ambacho anaigiza walikuwa wote kwenye tasnia hiyo, lakini kuwepo kwake inaonyesha upendo aliokuwa nao mzee huyu ambaye yuko kwenye tamthilia.
Kama mke wangu, mpaka tukikutana tunaitana baby. Marehemu.
Na ulikuwa ukimfahamu vipi MZEE Chilo marehemu?
Marehemu tufahamiana kutokana na nyanja hizi za uigizaji.
Na alikuwa ni mtu wa namna gani?
Ni mtu mchangamfu sana kabisa.
Na ulipopata
Na unamuona wakati wote ana furaha kama vile hana maudhi. Ndio.
Na ulipopata taarifa hizi zilikufikia ukiwa wapi na zilifikaje?
Sikuamini kwanza. Nilikuwa nyumbani kwenye mtandao, sikuamini kwanza mpaka nikacheki baadhi ya source ninazozijua, nikaja nikakuta kama ni kweli. Na nilistaajabu nilipoambiwa kwamba kumbe karibu siku 6 nzima hakuwepo kazini.
MZEE Chilo kwa
Ndio kazidi kustaajabisha. Sababu mimi nilidhani ni siku hiyo hiyo. Ndio.
Na ni kitu gani ambacho tunatakiwa tujifunze kwa sisi ambao tumebaki? Kama anavyosemwa marehemu alikuwa amewatendea watu mambo mengi na kugusa sana jamii. MZEE Chilo,
Cha kwanza kabisa tujue kwamba tutafariki, tutakufa. Pamoja na umaarufu wetu, pamoja na mali zetu, pamoja na watoto wetu, pamoja na vyeo vyetu, tutakufa. Hicho ni kitu cha kwanza tukikumbuke kabisa. Alafu tuwatendee watu vitu vizuri ili tuache athari katika maisha. Tuwe watu wa kweli, tumkumbuke Mungu, tufanye ibada kwa Mwenyezi Mungu, tupendane, tusifanyiane ubaya wa aina yoyote, tusidhulumu, tusile riba, tusinywe pombe, tusivute bangi, tusifanye zinaa. Hivyo vitu vyote vichafu tuachane navyo, turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mwenyezi Mungu, tutafanikiwa duniani na akhera.
unaona tasnia ikiwa imepata pengo la namna gani?
Pengo kubwa sana, hakuna mtu ata replace nafasi ya marehemu, hakuna. Kwa uchangamfu aliokuwa nayo, kwa uhodari wa kuyapanga maneno aliyokuwa nayo, sijawahi kuona mfano wake.
Mara yako ya mwisho labda kama kuwasiliana naye au kukutana naye au kuongea naye, mliongea nini?
Tulisalimiana na tukataniana basi, kama nilivyokuambia tunaitana baby. Yeah, kwa hiyo kaishia pale.
Utamisi kumuita baby.
Ndio.
Watanzania ambao wanatazama sasa hivi hichi kipindi ambacho kinaonyesha maziko haya ya mwanamama, mwanadada ambaye ni maarufu na mashuhuri sana kwenye tasnia ya movie, lakini pia baadaye utangazaji ambao umempa mashuhuri mkubwa sana. Wajifunze nini kupitia msiba huu?
Wajifunze kuwa watu wa watu, wajifunze kwamba maisha waliokuwa nayo ni dhima, na wajaribu kuwa na watu katika hali nzuri kiasi ambacho wataacha, kama alivyosema marehemu Sheikh Ali Mwinyi kwamba hadithi nzuri, tufanye mambo yawe mazuri kiasi ambacho watu wakituzungumza watuzungumze kwa uzuri, tuwe tumeacha athari.
Leo tumeona watu wengi wakiwa wamejitokeza, mashuhuri na wasio mashuhuri, wasanii na wasio wasanii, lakini hii inaonekana kama ni kitu ambacho kimegusa moja kwa moja jamii kwa marehemu ambaye ametangulia mbele za haki. Labda neno lako kama MZEE Chilo ni lipi?
Yeye kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, ndio maana nimewagusa watu wengi sana, hasa kifamilia na kazi ambayo alikuwa akiifanya, ingawa pande mwingine ilikuwa ni kuchimbua siri za watu lakini imetokezea ikawa kwamba ndo kazi yake. Sasa kwa njia yote hiyo, ndio maana muona watu wengi sana wameathirika, wameshtuka juu ya jambo hili. Ndio.
Neno lako la mwisho MZEE Chilo, na pole kwa msiba.
Asante sana, nasema tushirikiane katika kutenda mema na tukumbuke kwamba siku moja tutakufa, turudi kwa Muumba wetu.
MZEE Chilo anasema turudi kwa Muumba wetu na tukumbuke na tutendee mema jamii ambayo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.